Mwambie Mungu ambavyo unamhitaji, ambavyo una haja naye, ambavyo una kiu naye. Daudi alipokuwa kwenye kipindi kama hichi, alimwambia Mungu, kama walinzi wanavyosubiri asubuhi, ndivyo moyo wangu unavyokusubiri. Kama walinzi wanavyotamani giza liondoke kupambazuke. Lakini wakati mwingine Daudi anamwambia Mungu, kama ayala wanavyoionea shauku mito ya maji, ndivyo ambavyo nafsi yangu inakuonea shauku. Siwezi kupona bila kukutana na wewe, siwezi kuwa salama bila kukutana na wewe. Lakini Daudi anasema, Bwana wangu, kama ardhi kame inavyotamani mvua, inavyotamani maji, ndivyo ambavyo moyo wangu. Hebu mwambie tena Bwana, mikono yangu nainua juu, nina haja nawe jioni ya leo, nina haja nawe kwenye zamu hii. Petro alipofika hapa aliuliza swali kwa Yesu, twende kwa nani wakati kwako ndiko kuliko na maneno ya uzima, kwako ndiko kuliko beba majibu ya maswali tuliyo nayo, niende kwa nani mwingine? Kwa hiyo hebu inua mikono yako juu, rudia tena, praise, tusaidie kumwambia Yesu maneno haya.
Nainua juu mikono yangu, nainua juu, ninakusifu, nakushukuru,
Yes Lord, yes Lord. Ndio Bwana, ninakusifu, nakushukuru, tunainulia mikono.
nakuinulia mikono yangu juu, mikono yangu nainua kwako, sina tumaini jingine ila ni wewe. Mikono yangu ninakusifu,
Yes Lord.
nakushukuru.
Yehova, hii ndiyo dua yetu, hii ndiyo dua yetu, na haya ndiyo maombi yetu kwenye kiti cha rehema, ya kwamba tunatambua uweza wako, tunatambua nguvu zako, tunatambua uaminifu wako kwenye maisha yetu. Tunatambua ya kwamba hujatuacha hata dakika moja, maana ungetuacha hata sekunde moja tusingetajwa kwa namna tunayotajwa. Asante kwa ajili ya uwepo wako ambao umeenda nasi hatua kwa hatua, sio kwa bidii yetu, sio kwa kiburi chetu, ni kwa neema yako e Bwana. Tunaheshimu sana uwepo wako, tunaheshimu sana nguvu yako. Asante kwa kuruhusu Roho wako aliye mtakatifu sana awe juu yetu na ndani yetu, atupeleke hatua kwa hatua. Yehova, tunapungua sana kwenye kiti cha enzi, tunanyenyekea sana e Bwana, ya kwamba asante kwa yote mema unayofanya kwenye maisha yetu. Asante kwa kutulinda, asante kwa kulinda familia zetu, asante kwa kulinda kazi, asante kwa kulinda maisha yetu ya kiroho e Bwana. Wapo wengine waliokata tamaa wamerudi nyuma, wapo wengine ambao maisha yao ya kimwili yamefika mwisho na hawajui nini cha kuendelea. Wengine wametafuta miungu ya kigeni na kuipa nafasi kwenye mioyo yao, lakini sisi kupata kibali cha kuwepo nyumbani mwako, cha kutafuta uso wako, ni upendeleo wa ziada, ni upendeleo wa ziada, ni upendeleo wa ziada. Asante kwa ajili ya upendeleo ambao umetupa e Bwana. Tutaje kwa jina lako.
Kwa jina lako. Huo ni upendeleo wa ajabu ya kwamba tunatajwa kwa jina lako, tunatajwa kwa jina lako, tunatajwa kwa jina lako. Pokea sifa na heshima, Adonai Elohim Shama, niko ambaye niko. Pokea sifa na heshima, wewe ambaye ni Ebeneza katikati yetu. Hata sasa umetusaidia, hata sasa umetutetea, hata sasa mkono wako umekuwa pamoja nasi. Kama si Bwana na Tanzania, Afrika na iseme. Kama si Bwana na Afrika, dunia na iseme. Kama si Bwana na dunia, mataifa na waseme. Bwana, mkono wako umekuwa juu yetu, mkono wako wenye kuokoa, nguvu zako zenye kuponya, jua la haki limetuzukia. Nasi e Bwana, tumeuona uaminifu wako, tumeuona uaminifu wako ambao umekuwa nasi asubuhi, umekuwa nasi mchana, umekuwa nasi hata jioni hii. Pokea sifa na heshima. Kwa unyenyekevu tunarudisha kwenye kiti cha enzi. Wewe uketie juu, wewe uketie juu, unastahili sifa na heshima. Asante kwa ajili ya jioni ya baraka, na asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa ya kuwepo tena nyumbani mwako. Nami mtumwa na mtumishi wako, nanyenyekea sana kwako, sijawahi kuweza peke yangu, nami hata leo najua siwezi bila wewe. Naomba tena uso wako uende pamoja nami kwa ajili ya kusudi na shauri lile ambalo umekusudia kwa ajili ya watoto wako. Bwana, wahudumie watoto wako katika kiwango kile ambacho mbingu imekusudia. Ninapisha mapenzi yako, ninapisha shauri lako e Bwana. Maana najua mapenzi ya wanadamu yote yatavunjika, lakini mapenzi yako yatadumu milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Naomba ufanye kama kwa Bwana, piga kelele yako nzuri kwa Yesu aliye mwamba wa wokovu wetu, aliye nguvu yetu. Piga tena kelele yako kwa Yesu. Haleluya! Shangilie ambaye anaweza kutuponya, anayetutoa kwenye mauti na kutushika na kutupeleka hatua nyingine. Amen. Naomba ukae kwenye uwepo wa Mungu wetu. Tukukaribishe tena kwenye masifu ya jioni, Evening Glory, kwenye usharika huu wa Ubungo. Tumshukuru Mungu kwa ajili yako ambayo umeendelea kuomba. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya namna ambayo Mungu amekuwa akitupeleka hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Jioni pia tumepata nafasi ya kuwa na mtumishi wa Mungu Injinia Mushi. Sasa mimi na yeye ni mapacha, kwa hiyo tunazungumza lugha moja. Alipo nipo na nilipo yeye pia yupo. Inawezekana sio mwilini ila rohoni. Si vibaya akasimama akapunga tu mkono, ataongea kwenye zamu yake. Bwana asifiwe. Kesho tuna maombi ya awamu ya kwanza ya kuombea majira mapya na kuyapandia dhabihu. Nimejaribu kuyaeleza kwa namna ile ambayo Mungu ametusaidia. Kwa hiyo nikusii sana ya kwamba kesho jioni tunaomba kwa ajili ya majira mapya yanayopita kwenye familia, ili vile ambavyo vimebebwa kwenye hayo majira tuvione kwenye familia. Na nimekuwa nikisisitiza sana, hakuna sababu ya kuwa kwenye majira mapya kama vitu ambavyo na tabia ambazo zimebebwa kwenye majira mapya hazipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kesho tutaomba awamu ya kwanza, inawezekana tukawa na awamu nyingine ya pili kadri neema ya Kristo itakavyokuwa imetufunika. Na tumeendelea kukupa prayer point wale ambao walikuwepo asubuhi. Tumeweka prayer point mbili ambazo nina uhakika umeenda nazo, na nikusii katika jina la Yesu, usiniambie rudi nyuma. Wangapi wamesema sawa mwalimu, endelea tu. Usinisii nirudi nyuma. Mwambie jirani yako, mwalimu anaomba usimpunguzie mwendo. Asipokuambia.
Pakeji tuliyobeba ni kubwa na muda wetu ni mdogo sana, hatuoni tukimaliza. Kwa hiyo kama tutakuwa na wakati wa kurudi nyuma itatugharimu. Lakini kumbuka tuna kichwa kinachosema kimbia mbio zako kwa faida ya vizazi. Ni kichwa kikubwa ambacho tumeanza nacho kuanzia Jumatatu iliyopita, na Jumapili tumefunga ukurasa wa kile kichwa kidogo kilichokuwa kinasema adhabu iliyopitishwa kwenye muundo wa familia inavyowagharimu walio na mbio kwenye familia. Na jana Jumatatu tumeanza kitu kingine kwenye kichwa hicho hicho kikubwa kinachosema nunua hatima ya familia. Nunua hatima ya familia. Na tulianza kuzungumza juu ya majira mapya yanayotokea baada ya toba. Kama unakumbuka, tulizungumza ule mstari ambao upo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume 3:19. Tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa nikasema tukishamaliza maombi ya toba, kinachobadilika cha kwanza ni nyakati. Kwa lazima ufahamu kwenye nyakati za familia, umetubu kwa ajili ya familia, nyakati za familia zinapobadilika ni tabia ipi inayotokea, ili unapoona hizo tabia upate nafasi ya kuziombea ziishi kwenye familia. Ni nyakati zinapobadilika, nilisema kuna tabia, na jana tulizungumza tabia kama mbili au moja. Nakumbuka tulizungumza tabia moja peke yake bila shaka, ya umoja wa familia unarudi. Wangapi wanakumbuka? Asubuhi niliongeza tabia nyingine, ngoja tu niisome. Nguvu za kuzaa vitu vipya itakuwepo ndani ya familia. Nguvu ya kuzaa vitu vipya itakuwepo ndani ya familia. Kwa hiyo hiyo ni tabia nyingine ambayo inaletwa na majira mapya ndani ya familia. Sasa sitaielezea, ingawaje nilisoma mistari mingi na prayer point chache ambazo nilikupa. Sasa jioni ya leo tunazungumza tabia nyingine ambayo inaletwa na nyakati mpya kwenye familia. Tabia nyingine ni hii hapa: utulivu kwenye mipango utarudi. Utulivu kwenye mipango utarudi, na familia itaanza kuzungumza lugha moja kwenye mipango. Utulivu kwenye mipango utarudi, na familia itaanza kuzungumza lugha moja kwenye mipango. Utulivu, quietness, utulivu kwenye familia utarudi, na familia itaanza kuzungumza lugha moja kwenye mipango. Okay, naomba niingie kwenye mistari michache ya Biblia kwa haraka kadri Mungu anavyotupa neema ya kusikiliza na kujifunza. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 25. Ngoja nianzie hapo. Mwanzo 25. Mstari mmoja tu wa 27. Mwanzo 25. Utulivu utarejea. Mwanzo 25, mstari mmoja tu wa 27. Biblia yangu na yako zinasema watoto wakakua, watoto wakakua. Naye Esau akakua akawa muwindaji hodari, naye Esau akawa muwindaji hodari na mtu wa mbugani, wakati Yakobo alikuwa mtu mtulivu. Nataka uone hiyo sentence. Wakati Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa nyumbani.
Watoto wakakua. Alafu kinachowatofautisha sio kazi, ni utulivu kati ya Esau na Yakobo. Utakuja kugundua kilichomsaidia Yakobo kujua haya ni majira ya kununua baraka ya kivizazi, ya kununua haki ya mzaliwa wa kwanza, ni utulivu uliokuwa ndani yake. Wakati mwingine majira mapya yasipobeba utulivu wa familia, familia huwa inafanya mambo kwa presha ya muda na mambo mengi yanakwama njiani. Ngoja nirudie tena. Wakati mwingine familia isipoombea majira mapya yanayotokea na ikaomba Mungu awawekee utulivu, familia huwa inafanya mambo mengi kwa presha ya muda, kwa presha ya watu wanaoizunguka, na gharama yake ni kubwa sana kwenye familia. Okay. Ngoja nikuonyeshe vitu vichache kwenye Biblia kwa haraka. Kitabu cha Esta mlango wa 5 mstari wa kwanza. Huku nyuma, wangapi wanakumbuka kwenye mlango wa 4 ya kwamba Esta aliwaagiza Wayahudi wafunge na kuomba siku 3? Wangapi wanakumbuka? Nipungie mkono wako kama unakumbuka hiyo sentensi ya Esta. Ndani ya package ambayo Wayahudi walikuwa wanaomba kwa ajili ya Esta, sio tu apate kibali, lakini Mungu ampe utulivu wa nini cha kufanya kwenye mazingira aliyopo. Naomba nirudie tena. Kwenye ile package ya maombi ya siku 3, hayakuwa tu maombi ya kumsaidia Esta apate kibali, yalikuwa ni maombi ya kumsaidia Esta pia apate utulivu wa kimaamuzi kwenye muhula aliyopo. Okay, sijui kama unaweza ukaelewa. Barua za kuuawa kwa Wayahudi zimeshasambaa majimbo yote. Wangapi wanakumbuka wakati Esta anapewa taarifa barua zimeshaenda, si ndio? Kwa kuna presha ya kifo. Wakati huo kuna mti umechongwa kwa ajili ya kumuua mjomba wake. Alafu Esta anapewa nafasi ya kukutana na mfalme. Mfalme anamnyoshea fimbo, anasema sema chochote unachotaka, hata kama ni nusu ya ufalme nitakupa. Cheki utulivu ulioko ndani unachosema. Kama nimepata kibali machoni pako, naomba uje nyumbani kwangu, uje ule chakula. Hujanisikia? Ngoja nisome hii mstari, nataka nikuonyeshe. Maana usipoweza kuomba kwa namna hii, watu wengi majira haya yanawavuruga. Ngoja nitakuonyesha. Kitabu cha Esta mlango wa 5 mstari wa kwanza. Ikawa Esta mlango wa 5:1. Ikawa siku ya tatu Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani ya nyumba ya mfalme kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi, kiti cha kimamlaka, mahali ambapo neno analotamka lolote linatokea. Alafu amekaa hapo, anamwambia Esta katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta akasimama, amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyooshea fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia, wataka nini? Sema sahihi unachotaka. Nayo ni haja gani ulionayo? Jieleze unachotaka sasa hivi. Angekuwa hana utulivu, kwa haraka angeanza kupiga ukunga ya kwamba tunakufa mfalme, tunakufa, tumeshakufa, jamani, tunauawa. Cheki utulivu unasema namna hii. Esta akasema, mfalme akiona vyema na aje leo mfalme na Haman kwenye karamu niliyomwandalia. Huku ndani ana maumivu, lakini utulivu haumpi maumivu yake kuvuruga majira na nyakati ambazo amebeba kwa ajili ya Wayahudi. Basi mfalme akasema, mhimize Haman Afanye kama Esther alivyosema. Hivyo mfalme na Haman wakafika katika karamu aliyoandaa Esther. Wako kwenye karamu, ulitegemea saa hii ndio Esther aseme, ulitegemea sasa Esther umeshamvuta mfalme mpaka yuko nyumbani kwako, tamka sasa unachotaka. Cheki. Mfalme akamwambia Esther pale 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 penye karamu ya divai, dua yako ni nini? Nini unatafuta Esther? Sema nawe utapewa. Haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme unapewa, hata nusu. Sahihi, ukitamka tu unapewa. Alafu cheki utulivu unasemaje? Ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona vyema kunipa niombalo na kunifanyizia haja yangu, na aje tena, na aje tena, na aje tena. Kesho watu walioko huku nje wanasema Esther unachelewa, unakufa. Lakini Esther anajua anachotengeneza. Utulivu namwambia sio tu kwamba wewe unajitengenezea kuishi, lakini unamtengenezea na Mordekai nafasi ya kwenda. Kasome Biblia huku mbele. Mfalme alipoondoka kwenye hii sherehe, huu usiku hakulala, alijikuta anapindua mafaili yote, akaanza kutafuta historia ya wakina Esther, akakutana na Mordekai ambaye alikuwa ametenda jambo jema na hakuna aliyemkumbuka. Biblia inasema akajiuliza, huyu mtu, kuna kipindi Mordekai mjomba wake Esther aliwahi kusema watu waliokuwa na mbinu ya kumuua mfalme, na kwa sababu alikuwa tu mlinzi wa getini akachukuliwa kama mtu wa kawaida. Lakini usiku huu utulivu wa Esther unamfanya mfalme amkumbuke Mordekai. Na Biblia inasema hakulala huo usiku, akaita, nani yuko hapo nje? Hamani anatokea, anaambiwa Hamani yupo. Anasema nini yule ambaye mfalme anampenda afanyiziwe? Hebu eleza, mfalme akiwa anampenda mtu sana apewe nini? Hamani akajiweka kwenye ile nafasi, jamani, nani kwa niaba yangu? Sema ni mimi. Kwa hiyo akapiga mahesabu ya haraka haraka, hii ndio nafasi niliyokuwa nasubiri. Wakati yeye hana utulivu, kuna watu wamefunga siku 3 kutafuta utulivu wa kimaamuzi. Biblia inasemaje? Haman anasema avikwe nguo ya zambarau, avikwe pete, apakiwe kwenye farasi, kwenye gari la kifalme, apitishwe mji mzima, atangaziwe ya kwamba yeye ndiye mkuu. Alafu unasema hizo lugha, anayefanyiwa ni uliyemwandalia mti wa kumnyonga. Biblia inasema mfalme akasema, mfanyie namna hiyo hiyo Mordekai, usipunguze hata kitu. Esther akawa amewini la kwanza. Sio tu kwamba mjomba wake hafi, lakini ana cheo. No, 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 no. Hatuko kuwa rescue watu peke yake. Yaani sisi tuliopo kwenye familia kama makuhani, hatupo tu kuwasaidia wasife, lakini tupo kuwarudisha kwenye position walizotakiwa kuwa nazo ambazo kuzimu imezipata. Maana ukipambana tu wasife, wakibaki na maisha yale yale hawasogei. Na ndio maana maombi ambayo Esther aliombewa ni kuhakikisha Wayahudi wanarudi kwenye nafasi zao. Lazima atengeneze mazingira ambayo akifanya maamuzi hakosei, akifanya maamuzi hakurupuki, akifanya maamuzi presha ya muda na presha ya mazingira haimvurugi. Sijui kama umenisikia. Kama umenisikia punga mkono. Biblia inasema Hamani akafanya kwa Mordekai. Alafu anapoenda kwenye sherehe, mke wake anamwambia, kama unayepambana naye ni Myahudi, kushinda hii ushindi. Hii mke akapata utulivu. Yaani baada ya hizi vurugu zote, mke wa Haman jana yake alikuwa anamtia moyo, mtundike, muue, hawezi kukudharau namna hii, waue wote. Lakini asubuhi hii baada ya hili tukio, akili zake zikarudi rehani mwake. Anamwambia mume, ni Myahudi, ushindi hii huwezi kushinda. Huwezi kushinda. Wakati anataka kujadiliana mume wake cha kufanya, kuna mjumbe mlangoni anasema mfalme ana haraka, anawahi kwenye karamu ya Esther, unasubiriwa wewe. Kwa hiyo hata hawakujadili nini cha kwenda kufanya. Kwa hiyo wakaenda kwa Esther, Piga chakula wakamaliza, alafu mfalme anarudia sentensi ile ile ya jana. Ni nini haja ya moyo wako? Ni nini dua yako? Mara ngapi Mungu amekuuliza hili swali na kwa presha ulio nayo umejibu vibaya? Nipungie mkono, mwambie mwenzako karibu shule ngumu. Tuna watu tumewazika kwa sababu ya wakina Esther waliokosa utulivu. Nitakuja kukuonyesha huko mbele, nitajaribu kukuonyesha madhara ya kukosa utulivu kwenye familia. Nitakupitisha tu kibiblia. Unajua raha ni kwamba Biblia ina kila kitu tunachotafuta, kila kitu. Alafu unafahamu Biblia inasemaje? Esther akasema tumeandikiwa kuuawa. Hiyo sentence kwanza imemtesa mfalme usiku, siku mbili hajalala, anatafuta Esther anataka nini? Alafu anakuja kuambiwa sahihi tumeandikiwa kuuawa. Anauliza na nani? Esther anasema na huyu mtesi wetu. Hamani hakujua kualikwa kwenye chakula lilikuwa kosa kuliko makosa mengine. Bora angesingizia ana malaria asiende. Unafahamu, ukiwa na hasira alafu aliyekukasirisha yuko hapo, huwa inaongezeka zaidi. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo utulivu wa Esther ulikuwa unasema hakikisha Hamani anakuwepo, ili unapotamka mfalme asipate muda wa kuwaza maamuzi. Kwa hiyo mfalme na yeye hakuwa na utulivu. Unamnyongaje waziri mkuu wa nchi ovyo tu, hata baraza halijakaa, unamnyongaje? Presha ya muda, presha ya Esther. Soma Biblia yako, soma Biblia yako. Mfalme anasema alipoambiwa ni Hamani alitoka nje. Hamani akagundua kona yangu ipo kwa Esther, akaenda miguuni kwenda kumwomba msamaha Esther. Alafu eti mfalme anakuja anatafsiri Hamani kuwa kwenye miguu ya Esther anamfanyia fujo. Read your Bible. Mimi najua unasomaga ukiwa na haraka. Read slow. Mtu yuko miguuni, amepiga magoti, analia, anaomba msamaha. How can you, unawezaje kutafsiri hiyo ni fujo? Sasa unafanyaje fujo mpaka kwenye nyumba ya malikia na mimi nikiwepo? Mfalme, sifanyi fujo, naomba msamaha niishi.